Naam, umewadia wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji. Fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ikiwa ni ya 5. Tusome mstari wake wa kwanza hadi wa 3, alafu tamalizia mstari wa 4 baadaye. Luke chapter 5, kama unaniakili tu chini unaweza andika 1 to 4, lakini basi tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu wa 4 tusome baadaye. Biblia yangu inasema hivyo, wakati huwa himizo. Biblia yangu inasema hivi: siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongana ama wakisongamana pale wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisongeze mjini au majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa, akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Naam, labda katika kueleza tu kisa hiki vizuri upate kuelewa vizuri kwa yule ambaye amejiunga nasi ni kwamba Petro ni wakati ambapo ukisoma pale nyuma ni wakati ambapo Petro alikuwa ameenda wamevua samaki. Kwa wale ambao ni wavuvi wa samaki wanaelewa vizuri, wanajua kwamba wakati wa kuvua samaki ni usiku. Hapo ndipo basi samaki wamesonga karibu na kwa shika ni rahisi. Kwa hiyo basi ndio wakati wa uvuvi. Kukipambazuka ni mchana, kupata samaki ni vigumu. Unless, okay, lakini vigumu unless. Naam. Kwa hiyo basi Petro walikuwa wamevua usiku kucha, hawajavuna, hawajapata chochote mpaka jua limechomoza. Na naamini kwamba mpaka ndio huyu Yesu ameanza crusade yake. Kumaanisha kwamba hakuanza crusade maybe asubuhi saa 12. Maybe alianza kajua kamechomoza, watu wametulia crusade. Nasema crusade kwa sababu alikuwa anahutubia umati na alikuwa anahubiri. Kwa hiyo basi na assume ni crusade ambayo ilikuwa inaendelea pale. Kwa hiyo basi ili ianze maybe siku saa ilisonga songa. Na mbona basi Petro ametoa ile usiku kucha na hawajaenda nyumbani? Nafikiria huyu ni Petro ambaye alikuwa amevunjika moyo. Kisa na maana umetoka kama baba kwenda kutafuta kazi, umeenda kutafuta ajira, umeenda kutafuta hela ndio familia wapate kitu cha kula cha siku. Umeenda umetafuta hujapata chochote. Unafikiria nikirudi pale nyumbani nina mtoto ambaye ananitegemea, nina mke ambaye ananitegemea, nina familia ambayo nawashughulikia. Kwa hivyo sina chochote cha kupeleka kama mwanaume nyumbani. Kwa hivyo unahisi kwamba kuna wanaume ambao huchelewa nyumbani, wanapenda kaa, hii curfew inaleta shida. Si kwa sababu anataka kaa, si kwa sababu ya ulevi, ni kwa sababu ako frustrated. Unapata kwamba amekosa kupata kitu, anajiuliza nikienda nyumbani niliahidi mtoto nitampelekea ABCD na sasa sina, itakuwa kuwaje? Kwa hivyo namuona Petro ambaye amevunjika moyo, Petro ambaye amefika mwisho. In fact anajiuliza, mama boy atanionaje? Ataniambiaje? Je, na boy nikikutana naye nilimwahidi nitampelekea sweet, nitampatia nini? Nilimwambia nitampelekea samaki ya kule. Naam, ikawa ni tatizo. Lakini la kustajabisha ni kwamba yani jamaa ako katika hiyo state. Ukisoma katika Biblia pale utapata kwamba na Yesu naye akawa ana preach, anatandika injili. Alipokuwa anahubiri, yani akaona mashua moja na akaingia ndani hata bila kujua ni ya nani, hata hakubisha hodi. Aliingia tu ndani akamwambia jamaa, nipeleke pale. Yani hata hakuwa anakata si pale. Anyway, huyo ni Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo akaingia tu kwa mashua. Akaambia jamaa, fanya hivi, nifikishe pale katikati. Nataka. Na alipomfikisha pale, Yesu akaendelea kuhubiria umati. Yaani wewe uko na mawazo yako. Hata nafikiria kuna uwezekano Petro hakuelewa hiyo injili. Haikumuingia. Haikumuingia. Maana saa hizo ako na stress za kwake nyumbani. Ni kama vile ambavyo labda uko katika hali ngumu mpaka unafikiria ni kana kwamba Mungu alikusahau. Unaona ni kana kwamba Mungu hakuthamini. Unaona ni kana kwamba huyu Mungu hakujali. Wasema, Mungu, mbona napitia haya? Nimefika miaka ambapo watu wananichekelea sijaolewa. Nimefika miaka ambapo watu wananichekelea sipati promotion. Nimefika miaka ambapo watu wananichekelea sina kazi. Yaani Mungu umenisahau kwa nini? Mungu mbona haujibu maombi yangu? Yaani unaangalia unasema, kwani Mungu hunifeel, hunioni? Ni maswala ambayo unauliza. Labda Petro alikuwa anajiuliza hivyo. Yaani anasema wewe unaingia kwa maisha ukijua yale ambayo unafikiria wewe. Yaani na anaangalia kitandika injili anashinda. Yaani haelewi. Anaona huyu ni kama si mtu wa kweli. Aje maana hanijui, hanielewi. Lakini ngoja ikafika mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi: alipomaliza kufundisha akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. You can imagine. Sasa baada ya kushughulikia wale watu wengine, akamgeukia Petro.
Akamwambia now. Yani si Petro kwamba alimwambia shida yake, alijua, na si kwamba hakujua from the word go. Na ndiposa nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba si kwamba Mungu hajui hali yako, si kwamba Mungu hajasikia maombi yako, si kwamba Mungu hakuoni, si kwamba Mungu amekusahau. Wakati wako ndio huu. Akimaliza kila ambacho anafanya, akimaliza shughuli ambayo anaendelea nayo, you are the next online. Mungu akamgeukia Petro akamwambia enda kilindini pale pale katikati. Petro unajua bado anafikiria huyu anajua saa hizi ni mchana, alafu tena anasema twende pale kilindini, pale hatutavua samaki, tunajua sisi ni professionals bana. Lakini akatitu, bado namuona akiwa na maswali, lakini angalau amemgeukia. Ukiendelea na habari hiyo, mpendwa msikilizaji, kwa ajili ya muda nisiendelee zaidi, lakini kwamba ukiendelea na habari hiyo utapata kwamba Petro walipogeuka wakaenda pale kilindini vile alivyosema, walipata samaki mpaka neti zilikuwa karibu kuraruka. Yaani walipata samaki wengi zaidi, walivuna kiasi kwamba hawajawahi vuna tena. Mpendwa msikilizaji, na kujuza hivi, kuna baraka yako kuu, licha kwamba umengojea kwa muda mrefu, licha kwamba ulikuwa unaona ni kana kwamba kuna baraka yako kuu. Mambo yanaenda kubadilika pap, yani at a twinkling of an eye, Vindu vichenjanga kama vile ambavyo anasema, mambo yanaenda kubadilika. Usiwe na wasiwasi, usiendelee kata tamaa, usiendelee kuwa na uoga, bali mtazamie Bwana Mungu aliyekuumba, Mungu anayekuthamini, Mungu anayekujua, aliyekujua tangia uwe tumboni mwa mama yako, hata kabla ufanyike pale alikujua. Basi anakuwazia mema na ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo lako tu mwangalie yeye, weka tumaini lako kwake, fuata maagizo yake. Maana Petro aliambiwa na akashindwa huyu, lakini mwishowe alichokipata kilibakia kuwa historia, maana walivua mchana, ilibakia kuwa historia. Nawe pia kuna kitu Mungu anaenda kutendea, kitabakia kuwa ushuhuda, kitabakia kuwa historia, kitasemwa na wengi, kitasemwa kimataifa. Usije ukakata tamaa. Naongea na mtu ambaye alikuwa anaona amefika mwisho, mtu ambaye alikuwa anaona kana kwamba Mungu amemsahau, mtu ambaye ulikuwa na kilio unasema kwamba mimi hapa ni kama nishafika mwisho, mimi ni finished, mimi ni kuaga na aga, lakini Mungu amekugeukia. Usikate tamaa. Mungu wetu ni mwaminifu, anakuwazia mema. Sijui ni nani naongea naye asubuhi ya leo, lakini kujuze kwamba usikate tamaa. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Baba, nakushukuru kwa neno lako, tusaidie likapate Baba kutimia katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Iwapo basi unazidi kubarikiwa pale, mpendwa msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba enda pale kwenye YouTube, make sure kuna himizo kadha wa kadha pale, make sure umesubscribe pale. Ukienda kwa YouTube tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata mojawapo. Kama hii leo tuongea kuhusiana na Mungu hajakusahau. Ukisearch tu Victor Mandala Mungu hajakusahau Himizo, utapata moja kwa moja, na zingine ziko nyingi tu pale. Kwa hivyo unaweza andika tu Victor Mandala Himizo, utapata zingine pale nyingi. Na kumbuka hivi, ili kurahisisha mambo, hakikisha kwamba ukishafungua video mojawapo hilo, chini ya video moja kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, alafu kando yake kuna alama ya kengele, notification bell, click hiyo ili basi unapo upload any other himizo itakunotify kupitia kwa Gmail account yako. Na kivipi? Unapo click subscribe, in case uambiwe kwamba sign in, please sign in na Gmail account yako, niweke password ya Gmail account yako moja kwa moja kuverify kwamba ni yako, ili basi tunapo upload tunakutumia email kwa hiyo Gmail account yako na unaipata moja kwa moja, badala ya kwenda kusearch kwa YouTube utatumia link kwa Gmail account yako na topic, alafu una click to your link na make sure umeshare kwa timeline yako, share ujumbe huu, tuzidi kutiana moyo. Mungu akutende wema, na katika yote wacha tuzidi kumtumainia, maana licha kwamba tulikuwa na tunafikiri tumesahaulika, Mungu hajakusahau, anakuwazia mema. Just at a twinkling of an eye, anaenda kubadilisha hali yako kwa jina la Yesu. Amen. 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 Na kwa wewe ambaye unatizama pale kwenye YouTube, nipate kujuza tu kwamba hapa chini ya hii video kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu ukiambiwa sign in, in case uambiwe sign in na Gmail account yako, weka tu kama bla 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 gmail.com, then weke password yako kuverify ni yako. Then baada ya pale, hapa kando kuna alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele click, inaitwa notification bell, ili tukue notified ama ukuwe notified wakati ambapo tuna upload anything new kwa YouTube, na unatumiwa topic na utumiwe na link kwa YouTube. Kwa hivyo inakusaidia wakati unapotaka kushare, you can just copy that link and share. You can just copy that link na weka kwenye WhatsApp, forward that mail, Inaruhusiwa, tuzidi kutiana moyo, au sio? Kwa hivyo make sure tumetiana moyo mmoja na mwingine, kama vile mimi husema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo nimesema hivi kwamba view, barikiwe, then copy, subscribe, click the notification bell, then share, like, comment, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nipate kukumbusha tu kwamba Mungu hajakusahau. Licha ya yote anakugeukia sasa. Vindu vichenjanga. In Jesus name, amen. Shalom. I love you all.